Ya mmeo kuzingiziwa kwamba amebaka?
Kwa mara ya kwanza nilishtuka, lakini kwa vile ambavyo namjua mume wangu nikachukulia tu hali ya kawaida, kwa sababu sidhani kama ni mwanaume ambaye anaweza kufanya kitu kama hicho. Kwanza yeye ni mwalimu, kwa hiyo ni kama vile ni damu ambazo zinatengenezwa kwamba pengine mume wangu achafuliwe au kuiharibia shule, yaani hivyo.
Okay. Labda unaweza ukatuelezea kifupi, labda mme wako labda ni mtu wa aina gani au ana tabia gani?
Siwezi kusema mengi juu yake sababu mimi ni mke wake ambaye naishi naye. Lakini kusema kwamba mume wangu anaweza kumbaka mwanafunzi sijui kusema kwamba yani kwamba yani ni kitu ambacho pia mimi mwenyewe nadhalilika. Kakosa nini kwangu mpaka aende kwa mwanafunzi? Kwanza
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii, kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita katika ukurasa huu, tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kuturn on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata new update ambazo zitakuwa zinakujia pindi tutakapokuwa tunaziweka mbele yako. Ni mke wa Mwalimu Jimmy, Mwalimu Jimmy ambaye amezingiziwa na mwanafunzi Esther kwamba amembaka Esther. Sasa leo tumeweza kumfata, tumepata bahati ya kukutana naye ili kuweza kupiga naye stori mbili tatu juu ya haya yanayoendelea mtandaoni. Kumbuka kisa hiki pia ni cha kweli, kimetokea hapa hapa Mbeya, hapa hapa Mbeya. Kwa hiyo unaye comment, nimeona comment zenu, mnafikiri labda ni uongo. Hapana, hiki ni kisa cha kweli na ndivyo ilivyo. Habari dadangu.
salama.
Habari ya uzima, Za kazi.
Njema. Nzuri.
Pole kwa haya yote ambayo yamewakuta.
Asante, namshukuru Mungu.
Labda ilikuia muda gani kuizoea hii hali?
Kwanza pia nahisi hata huyo mwanafunzi mwenyewe, yaani ni kama vile drama ambazo ametengeneza na wazazi wake kumharibia tu mume wangu.
Mume wako labda huwa anakunywa pombe?
Hatumii pombe yote.
Labda mara ya mwisho kupigwa na mume wako makofi ilikuwa ni lini?
Toka anioe hata kibao hajawahi kunipiga.
Simu yake huwa unashika?
Muda mwingine hata akiwa kazini simu huwa anakuwa nayo mimi muda wote.
Labda hujawahi siku moja labda kukuta message ya ajabu labda ya michepuko kwenye simu ya mume wako?
Hapana.
Hakuna wanafunzi labda huwa wanakuja kuja hapa labda kwa ajili ya kumuulizia labda mume wako?
Ni mara chache. Aidha pengine anakuwa anaitwa mwalimu na mwalimu mwingine huko ofisini au pengine ni Monta au Montresa amekuja alimwambia alete daftari, anakuja kuziacha, anaondoka.
Sasa kuna kile kitu ambacho kinaendelea mitandaoni mpaka sasa hivi. Inaonekana kwamba Mwalimu Jimmy, inasemekana kwamba Esther alisema kwamba Mwalimu Jimmy akamatwe, lakini pia tulipomhoji Esther alidai kwamba Mwalimu Jimmy alimuita ofisini na akambaka, na alimuita ofisini akafunga mlango kisha akambaka. Je, kunaweza kuwa kuna ukweli wowote juu ya hilo?
Sidhani kama kutakuwa na ukweli kwa sababu hakuna siku ambayo wanafunzi wanakuwa wamesharuhusiwa alafu mume wangu anaendelea kubaki ofisini bila sababu yoyote. Haipo. Alafu pia kitu kingine sidhani kama huyo Esther pia kama ana akili timamu, huenda pengine ameathirika kisaikolojia, kwa sababu haiwezekani walimu wote pale shuleni amuone tu mume wangu. Yaani sidhani kama kuna ukweli kwenye hilo.
Labda mume wako labda hajakudokeza kwamba bwana mwenzako kuna kesi hivi sasa ambayo inanikabili.
Kwa sababu jambo ambalo linajulikana, kwa sababu waliitisha kikao ofisini, mimi mke wake pia nilikuwepo, tukakaa tukaliongelea. Kwa hiyo sidhani kama kuna haja ya yeye pia kunielezea ukweli, kwa sababu mimi namjua na yaani tabia zake nazijua. Kwa hiyo sidhani kama amefanya hilo jambo.
Na shuleni labda walichukua, kwa sababu nasema kwamba walikaa kikao na mkaweza kujadiliana juu ya hili swala la mume wako, labda mwalimu mkuu pamoja na walimu wengine walifikia makubaliano gani?
Walichotaka yeye ni kwamba mume wangu aongee ukweli kama kuna amefanya hilo jambo au mtoto anamsingizia, lakini yeye kauli yake ni ile ile. Hajawahi kuwa na mahusiano na mwanafunzi yoyote.
Sasa wewe kwa sababu ulikuwa ni mtu wa nyumbani, unajuaje kama mume wako labda hajahusika na issue ya kumbaka Esther?
Naongea hivyo kwa sababu mume wangu namjua, alafu pia sikai mbali na shule, ndio maana naongea hivyo.
Esther tunaona anatoka shuleni baada ya kufanyiwa hicho kitendo, anatoka shuleni anaenda kwenda kwa mtu ambaye anaitwa Baba Jose. Nafikiri umemsikia.
Yeah, na ndio kitu ambacho kinaniumiza akili. Haiwezekani yeye ashindwe kwenda kwa wazazi wake aende kwa mwanaume mwingine wa nje. Yaani hicho kitu ambacho kinaniumiza sana akili.
Aidha pengine huyo ndo alikuwa mwanaume wake ambaye ana mahusiano naye. Kwa hiyo anapotafutwa akaamua kusema kwamba mume wangu ndo alikuwa anambaka, ndo kitu ambacho kilimkimbiza shuleni.
Kati ya mumeo ambaye Mwalimu Jimmy pamoja na Baba Jose, unafikiri ni nani anatakiwa kutiwa hatiani?
Siwezi kusadiki yoyote ile kwamba yupi aende gerezani au la, kwa sababu sina ukweli.
Kwa muonekano wa mwanafunzi Esther na tulipofanya mahojiano na yule mkata mkaa, anadai kwamba alikuwa amenyoa kiuni na pia alikuwa hana muonekano wa kwamba mwanafunzi. Labda wewe kwa sababu ni mke wa mwalimu utakuwa unafahamu pia Esther pia mwanafunzi huyu, na bila shaka utakuwa unamfahamu, si ndio?
Sikuwa na mazoea sababu nahisi nishawahi kumuona, yani sio mara nyingi. Kwa hiyo kwanza hata nilivyoambiwa Esther nilikuwa naanza kutafakari ni yupi ni yupi, lakini nilivyokuja kuonyesha kwamba ni huyu hapa ndio nikapata sura. Lakini sababu kitu kingine pia ambacho mimi kinanitatiza, yeye hata kama pengine mume wangu tuashumu, tuchukulie sawa mume wangu pengine amefanya hilo jambo. Sasa kilichomfanya akatoka pale shuleni akashindwa kwenda kwa wazazi wake akaenda kwa huyo baba Jose ni nini?
Ndio hicho sio wenyewe ni kwamba kinatupa kigugumizi kidogo.
Ndio hivyo, lakini mimi sidhani kama mume wangu alifanya hivyo. Yaani nahisi hata huyo Esther pia hana akili. Yaani namchukulia tu kama vile sio mwanafunzi kwa sababu ana mambo ya hovyo, anamdhalilisha mume wangu, yaani na namchukia kutoka moyoni.
Labda mume wako mpaka sasa hivi bado anaendelea kufundisha au amesimama kidogo?
Hapana. Anakaribia wiki sasa hajaingia darasani.
Hajaingia. Ni sababu gani iliyofanya mpaka asiingie darasani?
Bodi ya shule pia ilipokaa waliamua kumpumzisha kwa muda.
Kwa sasa yuko hapa hapa au kasafiri?
Kuna sehemu yupo.
Kuna sehemu yupo ambao uwezo ukatutajia labda ili tuweze naye Mwalimu Jimmy tuweze kufanya naye labda mahojiano naye kidogo kuweza kupata ukweli.
Hapana.
Haiwezekani. Aha. Okay. Kwa hiyo ni kwamba sasa yupo hapa hapa, yupo sehemu au yupo nje ya mkoa?
Wewe jua tu ni kwamba yupo, lakini sipaswi kukuambia yupo wapi.
Aha. Kwani ukituambia kuna nini?
Hakuna shida, lakini sio kila jambo natakiwa kuliweka public, hapana.
Mwalimu mkuu alimtetea Mwalimu Jimmy. Wewe unasemaje juu ya hilo? Yuko sahihi kumtetea Mwalimu Jimmy? Kweli ana tabia nzuri?
Yuko sahihi, ndio maana nakwambia mimi ndo mke wake, nazijua tabia za mume wangu. Angekuwa ni yule mwanaume ambaye nahisi anakuwa na mwanamke huyu mwanamke huyu, mimi pia ningekuwa mstari wa mbele.
Labda haujawahi kuona labda mtu yeyote anakuja kulalamika kwamba bwana mume wako labda ananiibia, mume wako ananiibia mke wangu,
Hapana.
wala hajawahi kuleta labda kashfa yoyote.
Hapana.
Wewe na Mwalimu Jimmy labda mna watoto wangapi?
Watoto wawili.
Na ndoa yenu ina muda gani?
Miaka 5.
Miaka 5. Kwa hiyo unataka kuniambia miaka 5 labda hamjawahi hata kugombana, hata kupigwa tu?
Kuna changamoto za ndoa.
Au ni kwamba au unamtetea tu kwa sababu ndo mume wako lazima umtetee, usimseme vibaya kwenye media?
Hapana, kuna changamoto za ndoa ambayo ni masuala madogo madogo, lazima kuna kukwazana pia, lakini hajai nipiga wala hajai fikia tu kusema kwamba ugomvi unakuwa ni mkubwa mpaka tunaenda kusuluhishana nje. Hapana, ila changamoto ndogo ndogo ambazo tunazimaliza wenyewe ndani zipo.
Wazazi wa Esther wanamtafuta Esther, lakini pia wanatoka wanaenda kwenye media kuelezea. Unafikiri walifanya jambo sahihi?
Mimi sidhani kama ni sahihi kwa sababu pia familia nzima inadhalilika, mtoto pia anadhalilika, shule kama hivyo imedhalilika kwamba sijui walimu sijui ni nini. Yaani ilikuwa ni jambo ambalo linatakiwa wao kama wao wakae na binti yao, au aidha walimalize kiofisi, waje shuleni, wamuite mume wangu, wakae, wamuulize, wambane mtoto wao vizuri. Imekuwaje kuwaje mpaka anaenda kwa huyu Jose, inakuwaje kuwaje. Lakini anaonekana ni wazazi pia ambao wanapenda drama.
Rejelea kwako, ungekuwa wewe ndo Esther, ndo umebakwa. Yani hatua ya kwanza ungefanyaje?
Hatua kwanza mimi, yani kwanza unajua kuna muda inabidi pia tuangalie. Huenda Esther yeye mwenyewe pia huenda akawa mwenyewe ndio chanzo cha kubakwa.
Kwa nini unaongea hivyo?
Kwa sababu unajua wanawake wana vishawishi vingi. Kwa hiyo kama alimwekea mtego mume wangu, yani sisemi kama mume wangu ndiye aliyembaka, lakini hata angekuwa ni mwalimu mwingine, ina maana kama yeye ndio alikuwa chanzo, ile jambo pia linaweza likatokea, lakini yeye hakupaswa kukimbia shuleni.
Kuna mwalimu mkuu, kuna mwalimu wa nidhamu, kuna walimu wengine, kuna walimu wa kike pia. Angeenda kwa baadhi ya mwalimu angemwambia.
Ghafla mume wako anakuambia bwana, nimeamua kukuletea nyumba ndogo, alafu nakuta anakuja Esther, vipi uko tayari kushirikiana naye?
Hapana hata kidogo.
Kwa nini?
Yaani sasa nitakuwa ananidhalilisha na mmoja mtoto mdogo. Bora niletee mwanamke mwingine lakini sio mwanafunzi.
Sasa naamua tu kuweka uromantiki. Unajua ni rahisi sana kwa mtu mzima mwanaume kumuoa binti mdogo kama Esther, lakini ni vigumu kwa mama. Kama umesikia kuna yule mama wa miaka mingapi, 60, si ndio? Amemuoa kijana labda wa miaka 27. Inakuwa ni vigumu zaidi. Labda wewe unaliongeleaje hilo kwamba yani mume wako sasa ndo anakuja anakuambia, wewe utalichukuliaje?
Yaani kwanza hata unavyoongea hainiingilia. Yaani hainiingia akilini. Hebu badilisha mada.
Haya, asante. Basi mpenzi mtazamaji, huyo ndio mke wa Mwalimu Jimmy. Naye bwana akubaliani kabisa na hilo swala. Unachotakiwa hapo kukifanya, tunafanya jitihada ili tuweze kumpata Mwalimu Jimmy popote alipo, ili kusudi tuweze kupata ukweli na yeye aweze kutuambia ukweli juu ya kile ambacho kinatembea huko mtandaoni. Ukweli wote utaujua kwenye chaneli hii. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare, na kutakia utazamaji mwema na siku njema. Chao.